Nikakuta kundi lina wajumbe na nikasoma majina pale fulani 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 fulani, nikaona hawa jamaa nafahamiana nao. Kwa hiyo hey, kundi ni nini pale? Nikasoma G55. Okay. Nikasoma theme ya mwaliko. La la la, okay. Kwa hiyo kumbe huu mtumo kwa sababu tunataka kujadili masuala ya na actually ili kitu kikae sawa sawa. Kuna kundi linaloitwa wabunge wa wananchi. Hili kundi lilizaa mpaka mtu anayeitwa spika wa bunge la wananchi. Na nyinyi mnajua kuna spika wa bunge la wananchi. Mliwahi kuwa mna communicate na dada mmoja anaitwa Celestine Simba, ndiye aliyekuwa spika wa kwanza wa bunge la wananchi, na baadaye akatake over Mama Susan Lyimo, ndio spika wa bunge la wananchi sasa hivi. Ndani ya lile kundi, tangu uchaguzi umeisha, hapajawahi kutulia. Ni matusi, ni watu kutukanana asubuhi, mchana na jioni. Hakuna hoja ambayo inaweza ikajadiliwa. Na bahati mbaya, mwenyekiti wa chama taifa yumo, makamu mwenyekiti wa chama taifa yumo, katibu mkuu wa chama yumo, wajumbe wa kamati kuu wamo. Lakini kila siku asubuhi, mchana na jioni, na bahati mbaya sana kuna wanachama wawili au watatu ambao lazima waje na matusi asubuhi, mchana na jioni, ambao sasa kwa sababu sisi tunaitwa timu Mbowe, ambao ni timu Lissu, watakuja na matusi pale every day. Hakuna hatua zimewahi kuchukuliwa. Kwa sisi wengine tukasema kwa sababu hili kundi ni la matusi, mimi mathalan nilishaamua si chati mle. John Mrema mathalan alisha left. Hataki hata kuwepo kwenye ile kundi kwa sababu ya nature ya mijadala iliyoko mle. Kwa hiyo nilipokuja kwamba kuna kundi G55, jamani sisi tumekuja humu tujadiliane mambo mbalimbali, tupange mikakati ya kugombea na nini. Aha, sawa. Tuzungumze. Ikaja hoja, kuna kikao cha tarehe 3 jamani, tunafanyaje? Cha watiania tunaenda? Hicho kikao twende. Kwa nini? Kwa sababu tunatakiwa twende tukarejiste msimamo wetu. Hiyo ndio genesis ya kuundwa kwa hilo kundi. Na mjadala ukaenda hivyo. Kwa hiyo haikuwa kwamba ni specific eti sasa kundi limeundwa ili lianze kushughulika na uongozi uliopo. Tuliona kwamba tuna viongozi wakuu wote ndani ya kundi linaloitwa wabunge. Speaker yule mama ameshapiga makelele bro kwenye ile kundi. Hakuna mtu anamuelewa. Na viongozi wakuu wamo. Hakuna hatua zinachukuliwa. Matusi asubuhi, mchana na jioni. Kwa hiyo lilipokuja kuundwa kundi lingine, nasema okay, this is an alternative. Let's ripoti ya CAG imesomwa. Tukae tujadili ripoti ya CAG. La na mambo kama haya. Mko wangapi? CG55 mzee. Sasa wale ni 55 ambao wamesign petition. Wako watu hawajasign kwa sababu ya position zao. I can tell you. Wako wajumbe wa kamati kuu, wako viongozi wengine wakuu wa chama, action. Wanaunga mkono no reforms. Nitakupa mfano wa mtu, jamaa ameniambia nisitoe mfano, lakini ni muhimu. Kuna kijana mmoja ambaye mimi alinipigia juzi usiku saa 8 usiku. Akaniambia bwana, nimetumia screenshot hapa. Zinaonyesha wewe unapinga no reform no election. Nikamwambia hapana, mimi sipingi no reform no election. Tukazungumza, mwisho wa siku ni kijana mshabiki mpenzi na mfuasi wa mheshimiwa mwenyekiti Tundu Lissu. Akaniambia hivi, kaka, mimi naunga mkono no reform na nimetia nia kugombea ubunge, ila sikubaliani na no election. Kwa hiyo kwamba kuna watu wengi wanaotaka uchaguzi wapo, ila ndio maana ili kupunguza hiyo hoja kuonekana kwamba watu hawapo, si inabidi wengine wafukuzwe ili kuinstill fear. Inabidi kumfukuza Mwita, kumfukuza sijui nani, kumfukuza sijui nani, ili una instill fear kwa watu kwamba ukijitokeza unataka uchaguzi utafukuzwa kama Mwita, utafukuzwa kama fulani, utafukuzwa kama fulani, kutisha watu wasieleze fikra zao na hisia zao. Lakini watu wako kwenye vyama vya siasa kwa sababu gani? Sio kwenye vyama vya siasa kwa sababu kuna fursa ya kugombea na kushinda uchaguzi, kuwaletea wananchi maendeleo. Kutia nia ni sehemu mojawapo, kwa sababu ibara ya 5 ya katiba ya Chadema inapozungumzia haki za mwanachama, mojawapo ni kuchaguliwa, kuongoza, kuwa mwakilishi katika taasisi za serikali. Sasa wako wangapi? Wako wengi, hata ndani ya kamati kuu, hata wale ambao walikuwa wanamuunga mkono Mheshimiwa Lissu wako ambao wanaunga, wanasema tutafute reforms ila twende kwenye uchaguzi. Wapo mpaka na viongozi wakuu wengine aliowateua yeye mwenyewe, wako ambao wanasema no reform ni sawa, lakini no election no. Lazima, kwa sababu hiki chama tutasustain vipi? Kwa hiyo kwamba tuko wangapi mzee? Ni wengi.
Ila tu kwa sababu sasa sinabidi watu wengine wapigwe, wengine warudi nyuma. Kuna watu wataogopa, hawatajitokeza, na wengine watakaa kimya kwa sababu ngoma inakuwa ngumu. Hii inahitaji moyo na ujasiri na uwezo wa kujitoa kama Mwita alivyojitoa kuongea ili kueleza fikra za watu wengi walioko kwenye hilo dhana. Kuna hilo nadhani nimejibu pia na swali la Bwana Gilbert, alisema kuna wafuasi wangapi wanaounga. Hapa ndipo mnapokosea. Hatupingi no reform no election. Sisi tunakataa hoja kwamba hakutakuwa na uchaguzi mwaka huu. Hiyo ndio hoja tunayoikataa. Na ndio maana ya maswali yetu kwamba tunazuiaje uchaguzi? Yaani ukituambia no uchaguzi, ukisema no election, maana yake si hakuna uchaguzi. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Swali linakuja, je, kwa hali ya kawaida tu ya mazingira ya nchi yetu, nyinyi si binadamu mnaishi Tanzania, nyinyi si mnaona, mna predict mambo mengine. Kwa hali halisi tunavyoiona hakuna uchaguzi Tanzania 2025. Tuseme tu ukweli, hakuna uchaguzi Tanzania 2025. Si utakuwepo? Kama utakuwepo, maana yake no reform no election sio kutokuwa kwamba hakutakuwa na uchaguzi, ila Chadema haitashiriki uchaguzi. Sasa ndio linakuja swali, what is the fate of Chadema kama hatushiriki uchaguzi? Hilo ndio swali. Sasa hilo swali lisipopatiwa majibu, utamfukuza Mwita leo mzee, ila bomu unalo ndani tu vile vile, kwa sababu hilo swali hujalijibu. Mwita tu ameamua yeye, ameonekana ni chambo, ni msaidizi wa katibu mkuu. Katibu mkuu ana mtu ambaye anapinga no reform no election, fukuza huyu mshenzi sana, fukuza fukuza fukuza. Katibu mkuu wa watu maskini ya Mungu hana namna, akaniambia kwa maadili ya kiuongozi nalazimika kutengua uteuzi wako, sio? Na mimi sina shida na Mheshimiwa Mnyika kwa sababu pressure aliyonayo nyuma yake naijua. Hayo tutayasema siku nyingine, kwa sababu tutakuwa na series ya press conferences za kuzungumza haya mambo ya no reform no election. Kwa kipindi msinichoke, tutazungumza kwa kirefu sana. Yako mambo mengi ya kuzungumza ambayo leo naona mmeisha choka kwa sababu mmesubiri sana. Ukifukuzwa nini kitafuata? Gilbert, mimi nitafukuzwa. Sio? Mimi siamini nitafukuzwa. Kwa sababu hii katiba hakuna sehemu ambapo mimi nimeivunja. Haipo. Kwamba kwa sababu mimi nimeshiriki kwenye kujadili hoja na nini na nini nje, nimeonyesha maadili mabaya, katibu mkuu ameamua kuchukua hatua, sina shida na hiyo. Kwa sababu mimi ni mteule wa katibu mkuu, katibu mkuu can hire and fire anytime, right? Kwa hiyo katibu mkuu ana hiyo right, siwezi kuingilia right yake. Lakini wanachama wangu is a process. Wanachama wangu sio wanachama wa mtu kuamua asubuhi tunasema unamfukuza Mwita wanachama. You will have to tell me kwamba unasema kuna njama zipi? Unasema tumepinga msimamo hadharani upi? Wapi? Sisi tumekaa tunajadili kuleta hoja kwenye kikao. Kuna mtu wenu akaamua kuwaletea, nyinyi kwa uteshi wenu mkaamua kusambaza kwenye mitandao ya kijamii. Sisi ndio tumepinga hadharani. Sisi ndio tumepinga hadharani mzee. Sisi tungeita press conference kama hii hapa tukazungumza, ungesema tunapinga hadharani. Tumeamua tujifungie kwenye kakundi. Bahati mbaya kwenye kakundi akawemo mtu wenu, mtu wenu akawaletea taarifa, nyinyi mkasema hizi taarifa ili kuwakomesha hawa jamaa, sambaza mitandaoni waonekane ni watu hawafai. Sisi ndio tumepinga msimamo wa chama. Kwa hiyo ukitaka kunifukuza lazima unithibitishie kwamba nimepinga msimamo wa chama hadharani. Na nitakuuliza na wewe, wakati wewe unakataa kuchangia 10% ya ubunge wako, haikuwa kupinga msimamo wa chama hadharani? Ulipokataa kuchangia milioni 30, haikuwa kupinga msimamo wa chama hadharani? So that's it. Kwa hiyo lazima ikifika hapo tu, mimi siamini watanifukuza. Kwa sababu siamini kama viongozi wangu wa chama ni waoga kiasi hicho. Yaani kunifukuza mimi ni uoga. Unaogopa mawazo mbadala. Siamini kama kuna mtu muoga anayeogopa mawazo mbadala. Tuko hapa. Hawanifukuzi. Sijui unanielewa vizuri? Sasa I want to guarantee that hawanifukuzi. Sawa. Yaani hiyo wewe una amani kabisa, Mwita afukuzwe Chadema, yuko Chadema, nikiwa hai 2025 nitagombea ubunge Musoma mjini. Sio bwana? Tuzungumze kama kuna hoja tunaijadavua, tunaijibu, kila kitu kinakuwa hadharani. Kwa hiyo mimi siamini watanifukuza. Mimi I am in Chadema, Chadema to stay mzee. Wakinifukuza ni waoga. Wakinifukuza ni waoga. Chama chetu kimeendeshwa kwa michango mbalimbali muda mrefu sana, michango mingi sana. Kwa hiyo Tone Tone haiwezi kuwa ya kwanza.
Tone Tone inaweza kuwa ina failures zake. Mimi mfano niliotolewa Tone Tone ni namna ya tangazo lililotumia fedha nyingi alafu alikuingiza hela. Yaani tulishafanya promotion ya Tone Tone kwa kipindi kirefu. Kwa na watu, mimi nimefika Kariakoo several times, watu wanasema hii Tone Tone ndio yenyewe hii, hii Tone Tone ndio yenyewe hii. Safi kabisa. Kwa hiyo Tone Tone ilishakuwa imeeleweka, imekuwa indoctrinated ndani ya watu. Kuja kusema unafanya tangazo linalohusu sijui ndoa, sijui kuvalishana pete, unatumia millions of money. Hii ni embezzlement. Hiyo ni embezzlement, unatumia vibaya fedha. Yaani wananchi wanakuchangia hela, wewe unachukua hela, unaenda kulipa watu waigize wanafunga ndoa, eti unawahamasisha wananchi wale wale waliokuchangia. Doesn't make sense. Kwangu mimi inaweza kuwa ina make sense kwa watu wengine, ila kwangu mimi mtu anatoa buku mbili, 5,000, 10,000, alafu wewe unachukua milioni 8, 9, unaenda unaziweka kwa watu waigize kwamba wanafunga ndoa, ila sasa kuna mtu sijui amepita na Tone Tone, ile tangazo alikuingiza hata shilingi 10. That is embezzlement. Yaani hiyo ni tafsiri ndogo tu ya nini? Ya ubadhirifu, matumizi mabaya ya fedha. Ndio yale ambayo CAG anasema nini? Matumizi yasiyo na nini? Na tija. Haya. Kwamba mheshimiwa sasa Lissu ameongoza kikao cha TCD, kile kile ambacho Mwita alikaa masaa 4 anamsema vibaya. That is ridiculous. Sio? Hakuna kuponya majeraha kunakofanyika, ila watu wana instill fear, wana instill vinyongo, visasi, yani ni mambo kama haya. Hakuna kuponya majeraha hapa. Lakini utaona kwa namna yoyote ile, kwa namna yoyote ile, hakuna mazingira ambayo utaniambia unazungumza no reform no election. Kule unasema sitaki kuwa na Wasira, alafu unakuja kusema sasa tumekutana na Wasira, tumekaa tumezungumza hapa, tumekubaliana tutafanya kikao kingine, tuandike waraka tumpelekee rais ili tuweze kupata reforms.
Na ni kweli alishiriki hicho kikao Lissu.
Nani ndio alikuwa mwenyekiti na Wasira alikuwepo na wametoka wanacheka pamoja pale. Kikao Chadema iliwakilishwa na Mheshimiwa mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu, makamu mwenyekiti bara Mheshimiwa John Heche, makamu mwenyekiti Zanzibar Saidi Mzee, na mjumbe wa TC aliyekwenda kwa nafasi yangu naibu katibu mkuu bara Mheshimiwa Amani Golugwa. Top leadership yote, na Wasira alikuwepo mzee akiwa mjumbe pale anasikiliza hoja zinasema. Sasa unasemaje kwamba sisi tunapinga no reform no election? Sisi wengine tunaamini kwenye dialogue, mazungumzo. Tunaamini hivyo na tutaamini hivyo siku zote. Sasa.